Mwenge wa Uhuru kati, tutulie, tutulie, hamasa, hamasa, hamasa.
Mimi Comrade Heri Dennis James, mkuu wa wilaya ya Ubungo, na kukabidhi Lugwinabuzu Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala, Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'ara, unapendeza. Pamoja na mwenge huu na kukabidhi wakimbiza mwenge wakiwa na afya, wakiwa na utayari wa kufanya jukumu hili katika wilaya yako. Ni imani yangu Mungu atakusaidia, wananchi watakupa ushirikiano na viongozi wenzako watakusaidia kuhakikisha jukumu hili linatimia. Mungu akusaidie.
Mimi Ngwinabuzu Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2020 ukiwa salama, unang'aa, unamelemeta katika wilaya ya Ilala. Mwenge huu utakimbizwa umbali wa kilomita 72.1 na utatembelea, utaweka mawe ya msingi na kukagua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 6.6. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Safi. Ilala.
Umesikia kutoka kwenye taarifa, iko kata ya Pugu Stesheni. Eneo hili ni eneo ambalo kidogo ni kilimani na lilikuwa limejitenga na maeneo mengine. Watoto ambao tumewaleta hapa walikuwa wanapata elimu yao kwenye shule mama ambayo iko umbali wa kilomita 9 na shule nyingine ambako tulikoingilia iko umbali wa kilomita 5. Kwa hiyo kupitia fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa wilaya yetu ya Ilala, ambapo alituletea fedha zipatazo bilioni 5.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 255. Na hii inatokana na ukweli kwamba wilaya ya Ilala watoto wanaomaliza darasa la 7 na kujiunga kidato cha kwanza kwa mwaka huu walikuwa zaidi ya 26,000. Kwa unaweza ukaona ukubwa na tatizo. Kwa tulilazimika kujenga shule hii hapa ili kuwasaidia watoto ambao kwa kweli walikuwa wanapata adha kubwa. Kutokana na Mwenge wa Uhuru umepita, umeona, umekagua, na kwenye mradi huu tunayo kilabu pia ya wapinga rushwa ambayo imeanzishwa, na kwa sababu form 1 ndio imeanza, basi kutokana na jinsi ulivyoona nikukaribishe sasa uzungumze machache na ikikupendeza utuzindulie mradi huu. Lakini kwa kweli wananchi wanampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ilani, kwa kupunguza adha kwa watoto hawa ambao walikuwa wanapata shida kubwa sana. Na sisi kwa kweli tunaendelea kuungana na Mheshimiwa Rais pamoja na terrain ya eneo hili ambalo kwa kweli ni mtelemko, lakini jitihada kubwa zilifanyika na ndani ya miezi miwili kama ilivyokuwa imeelekezwa, shule hii imeweza kujengwa na kukamilika katika kipindi hicho kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Ndugu Saidi Nyanzabara, nikukaribisha sasa uzungumze na hadhara hii na baadaye ikikupendeza.
Ilala Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Ilala, kabla sijaendelea kuzungumza ni nini Mwenge wa Uhuru umekibaini katika ukaguzi wa mradi wetu wa madarasa katika shule hii ya sekondari Bangulo, kwanza kabisa naomba nitoe nafasi kwa mwakilishi wetu Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu aweze kuzungumza nasi kwa muda mfupi, alafu tuweze kuendelea na ratiba ya Mwenge wa Uhuru. Karibu Mheshimiwa mbunge.
Mwenge oye! Hassan oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, ndugu yangu Saidi na wakimbiza Mwenge wenzako, kwanza nikushukuru kunipa nafasi hii adimu. Lakini la pili, nichukue fursa hii kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wa serikali ambao wako kwenye wilaya hii wanaomwakilisha. Hapa tupo kwenye kata ya Pugu Stesheni. Kata hii inatoka kuanzia barabara ile ya Pugu kule Pugu tunaoifahamu mpaka huko kwenye milima hii ya Bangulo. Na tulikuwa na sekondari moja kule Pugu Stesheni. Tulipopata pesa kwenye wilaya Ilala kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zaidi ya shilingi bilioni 5.1, madarasa 129 yamejengwa kwenye jimbo la Ukonga sawa na shilingi bilioni 2.58. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, maeneo haya kama aliyosema kiongozi wetu mkuu wa wilaya ni maeneo ya miinuko. Nadhani umetoka wilaya ya Ubungo, kama ni extension ya Ubungo. Na kama ingekuwa ni busara zao wao wa viongozi wa serikali, madarasa haya yangejengwa kule stesheni kilomita 9 kutoka hapa. Lakini nimshukuru sana mkuu wa wilaya, nimshukuru mkurugenzi na mstahiki meya, walikubali ombi letu na mheshimiwa diwani wa kata hii.
Ndugu yangu Shabani kuwaomba kuwasogezea huduma wanafunzi kwenye maeneo haya ambayo ni kilomita 9 toka shule iliyokuwa. Ndiyo madarasa haya yamejengwa. Yako madarasa 8 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini mkurugenzi naye akatoa madarasa 4 yaliyojengwa hapa chini. Muda ulikuwa sio rafiki, tumejenga kwa loko fundi. Leo tunakuomba ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi. Haraka haraka hii ilikuwa ni kuongozea kero hawa watoto wanaosoma kilomita 9, na eneo hili kama ingelikuwa ujenzi wa kawaida wa mkandarasi ingekuwa bado tuko kwenye ujenzi, lakini tuwapongeze sana wenzetu wa idara ya ujenzi ya halmashauri na maloko fundi waliofanya kazi hii kwa kufikisha hapa leo watoto wanasoma. Wasingesoma hapa leo, kama tutatoka utafungua madaraja yale Ulongoni, huku ni kisiwa, kuna mto mkubwa wa Msimbazi ambao ni mto maarufu hapa Dar es Salaam. Mimi nimekuwa diwani wa kata hizi kwa miaka 10, nimekuwa meya. Tunazindua daraja kubwa pale ambalo limejengwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fedha za Benki ya Dunia, ambao sasa limefanya angalau maeneo haya yafikike, lakini watoto hawa wengine walikuwa wanapoteza maisha kwenye mto Msimbazi. Kwa kazi kubwa imefanyika, tunawapongeza na nyie kwa kazi nzuri. Tunawaomba muendelee na shughuli hizi, tuko pamoja siku nzima na mjione mko kwenye mikono salama wananchi wa Ukonga, nikiwakilisha mimi mbunge wao. Nikukaribishe sana, karibu sana na hongera kwa kazi.
Eneo hili la Ulongoni A, ambapo eneo hili kuna ujenzi wa daraja na kipande cha lami, lakini na gabioni kuzuia mto huu usiendelee kumomonyoa ardhi. Eneo hili lilikuwa changamoto sana kwa watoto na wanafunzi wa maeneo ya Mongo la Ndege, Ulongoni A, Ulongoni B pamoja na Gongo la Mboto kwa ujumla, lakini na maeneo yote ya Dar es Salaam ambayo alikuwa anapata shida sana kupita eneo hili. Kabla ya ujenzi wa daraja hili kulikuwa na changamoto sana, wakati mwingine mvua zilikuwa zikinyesha hapa, watoto walikuwa wanashindwa kwenda shule na darasani. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa kukubali na kuidhinisha fedha ambazo zimewezesha ujenzi wa daraja hili ambalo kwa kweli imekuwa mkombozi kwa wananchi wa maeneo haya, lakini na wilaya ya Ilala kwa ujumla. Nikukaribisha sasa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ili uongee na hadhara hii na ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu. Karibu sana Sabiri Nyanzabara kwa ajili ya kuongea na wananchi hawa.
Wana Ulongoni, ndugu zangu wana Ulongoni, Mwenge wetu wa Uhuru umefika katika maeneo haya kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu wa daraja uliojengwa, lengo likiwa ni kurahisisha huduma za usafirishaji na pia kwa manufaa ya ndugu zetu wana Ilala, ndugu zetu wa Tanzania. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi katika mradi. Viongozi wanastahili pongezi. Hongereni kwa kazi nzuri ya ujenzi wa mradi. Mradi unaonekana kidogo sehemu kubwa ya viwango vimezingatiwa, lakini bado kuna kesi zinaendelea kujirudia. Yaani kuna mambo ambayo tulishazungumzia tumeyakataa, bado yanaendelea kujirudia. Cha kwanza kabisa, mambo ambayo tulishakataa ni swala zima la kuficha ficha nyaraka. Tunakaa kila wakati tunaimba bwana, msifiche nyaraka zinazohusiana na miradi. Watu wanafika hapa nyaraka zingine wameacha ofisini. Eti mtu anakuambia muendelee kumsubiri mtu afuate nyaraka ofisini akuletee eneo la mradi. Aliyekwambia Mwenge wa Uhuru unazingatia mambo hayo nani? Ninapozungumza mimi nikute nyaraka maeneo ya miradi, nikute nyaraka maeneo ya miradi, nyaraka zote. Yaani hata kama zinajaa fursa wewe weka lete. Tutakagua, tutaangalia kinachotuhusu, mwisho wa siku utakuacha nyaraka zako na maisha mengine yataendelea. Sasa unapoacha nyaraka maeneo, ulete nyaraka maeneo ya miradi, tafasiri yake ni nini? Maana yake unapuuza maagizo yanayotolewa na viongozi. Na tafasiri ya kupuuza maagizo yanayotolewa na viongozi ni dharau. Kwani kitu gani bwana? Kwani tusipoenda tutafanya nini? Viongozi wangu tuache dharau. Sikilizeni maagizo yanayotolewa na viongozi. Nyaraka zipo ndio, lete. Nyaraka zipo ndio, alafu mmeniachia ofisini nyaraka rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nende nikakague nyaraka ofisini? Viongozi ni nini? Tuacheni dharau, sikilizeni maagizo ya viongozi. Katika swala la mradi, jambo la kwanza, mradi umejengwa vizuri ndio, lakini bado kuna swala la kuweka hizo gabions. Gabions ziweke maeneo yote ambako inatakiwa ziwekwe, ili lengo kubwa ikiwa ni kuzuia huo mto usiendelee kutanuka. Kuna maelekezo ambayo nilipewa na maengineer kidogo. Yaani mto unaonekana umepanuka kwa muda mfupi alafu kwa kasi kubwa. Muda mfupi lakini mto umepanuka distance kubwa kweli kweli. Sasa hizo gabions ziwekwe. Kuna maeneo bado hazijawekwa, zinatakiwa ziwekwe. Jambo lingine katika utekelezaji wa mradi ni pamoja na viwango vya mradi.
Mradi unajengwa katika viwango vyake, maengineer mnaelewa, na wasimamizi wale wote mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi huu mnaelewa. Basi hivyo viwango vizingatiwe, viwekwe, ikiwa ni pamoja na hizi kingo za pembeni ziwekwe, ndio nini zinaitwaje, si vacuum si nini? No, za ziwekwe kwa wakati.
Gadriel.
Ila jambo lingine naweza nikasema kuna mawili, kama nitakuwa sikosei, whether uzembe au makusudi. Na hiyo makusudi na uzembe inategemea ni wapi, kwamba waliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi huu wa ujenzi wa hili daraja wanasema kwamba wamecheleweshwa na upatikanaji wa tax exemption certificate, ambayo tax exemption certificate inaombwa na TARURA, na TARURA wanaiomba wizarani. Sasa kuna mmoja hapa anaweza kawa ndo anatufanyia mchezo mchafu, anatupelekea hadi mradi wetu unachelewa kukamilika mpaka leo. Watu wameongeza muda, mheshimiwa, watu wameongeza muda karibu mara tatu, eh? Anaongeza unaisha, anaongeza unaisha, anaongeza. Hivi jamani ni nini? Kwa nini tusifanye kazi kwa kuzingatia ule muda uliotolewa? Hivi unajua serikali inapotoa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi ikatoa na muda, ina maana yake. Wewe kwa nini usifuate? Unakaa tu kila wakati mnaongeza kwa sababu eti mandate ipo kwenu. Kwa hiyo mnajiongezea tu muda. Mnajiongezea tu muda. Matokeo yake mtu anakuja na kuambia bana, hapa watu wanaotoa exemption certificate wametuchelewesha. Kwa hiyo wizara ndio imechelewesha. Ni kwa nini inachelewesha? Tusilaumu wizara. Yawezekana kweli ubovu kwa huku kwa wengine ambao ni watu wa TARURA ambao wanatakiwa waziandike hizo certificate kwenda kule na wapewe wajibiwe. Sasa Mwenge wa Uhuru unatoa maagizo. Nahitaji hiyo barua iliyoandikwa ya kuomba hiyo tax exemption kwenda kule. Unaweza kukuta barua yenyewe imeandikwa jana. Alafu mtu anakuja na kuambia kwamba leo wizara haijatoa exemption certificate. Nahitaji hiyo barua kabla muda wa risala utii jioni. Nione hizo barua, alafu hizo document ambazo niliziomba mkaniambia kwamba hazipo. Kiongozi mwingine anakuja ananiletea anaonyesha soft kwenye simu. Na hao viongozi si mnadharau nyie. Document inafanywa inaandikwa kwenye karatasi, unaonyesha soft copy kweli? Ni nini? Nazitaka document zote zinazohusiana na mradi, nije niulize maswali niliyokuwa nauliza yakashindwa kujibika kwa sababu ya ukosefu wa hizo document zingine. Ziletwe niulize, nijibiwe, kama ziko sawa maisha mengine yaendelee, kama ziko sawa hatua zichukuliwe. Ikiwa ni pamoja na barua ya kuomba exemption certificate inayohusiana na mradi huu hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo lingine ambalo la kusikitisha, sijajua pengine ni ukosefu wa uelewa wangu mimi au wangu sisi wa kwetu sisi au viongozi waliopewa dhamana ya usimamizi wa miradi. Mtu anasema kwamba mradi ulichelewa kwa sababu wananchi walikuwa wanagoma kuhama kwa sababu hawajapewa, hawajalipwa hela yao ya fidia. Hivi kile kipengele cha feasibility study waka kinahusiana na nini? Na kwa nini unaanzisha mradi kama bado watu hawajalipwa? Mimi nafikiri kipengele cha feasibility study ni pamoja na kuwalipa watu wanaodai fidia zao. Ili mtu ukishaingia kwenye swala la mradi, swala la mradi tu. Inakuwaje hiyo? Yaani watu wanatafuta visababu sababu vingine ambavyo vinafanya taaluma zao zinaonekana sasa hazitoshi. Professional ukianza kumjibu mtu hivyo ambaye anauelewa, anaweza kaona hivi huyu sijui ni engineer sijui ni nani, hivi yuko sawa sawa. Anaweza sikujibu kwa muda ule, akabaki anakuangalia tu. Hiyo feasibility study inahusiana na nini? Mimi nafikiri feasibility study ninachotambua mimi ni kwamba ina cover hizi habari zote zinazohusiana na vikwazo vya miradi. Watu wakishaingia kwenye mradi ni habari ya mradi tu. Sasa inakuwaje? Mnaanza kuleta habari kwamba eti watu walikuwa hawajalipwa fidia ndio maana mradi umechelewa. Viongozi, tuweni makini katika swala zima la utekelezaji wa miradi. Na kipindi pia kiongozi akiwa anakuuliza maswali, hebu jaribu kabla hujajibu, tathmini, tafakari yale majibu unayotaka kumpa. Anapokuwa anakuuliza kuna vingine anajua, anataka asikie sasa. Hivi tulimpatia kazi ya kusimamia mradi huu anatosha atoshi? Majibu yako ndio yatatoa hiyo verification kwamba unatosha au la. Kwa hiyo viongozi tuweni makini katika swala hilo. Baada ya kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu ili daraja hili limejengwa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania, uweze kurahisisha usafiri. Maana ni kwamba ilikuwa mvua zikinyesha wakule wakule wa huku wa huko. Mimi leo naweka jiwe la msingi kuruhusu mradi uendelee kujengwa, ikiwa ni pamoja na viongozi watekeleze maagizo ambayo Mwenge wa Uhuru umeacha kwa wakati. Pia ndugu zangu wana Ilala, niendelee kuwakumbusha juu ya swala zima la ushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 23 mwaka 2022. Ndugu zangu, shirikini zoezi hilo, ni la muhimu sana kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu na serikali kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipo tayari kuweka jiwe la msingi na kuendelea na ratiba. Asanteni sana.
Limewekwa na ndugu Sahili Nyazabara Gelaruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru oye!
Picha. Hongera sana mwekezaji. Imepata kutokea sababu umeajiri vijana wengi.
Tayari kwa vijana tunaendelea kunufaika. Na pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji kwa kazi nzuri.